Niseme leo ni mara, inawezekana nikawa mara ya 8 kukagua soko hili la Kariakoo, kufuatilia kwa karibu ujenzi wa soko la Kariakoo toka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoidhinisha fedha bilioni 28 kujenga na kukarabati soko hili baada ya ajali ya moto. Nami niungane nanyi kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake na fedha ambazo ameendelea kutoa. Hatujapata shida ya fedha katika mradi huu. Kila certificate inapofika wanalipwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga kufanya kwa hii miradi yote mikubwa. Lakini kikubwa ni wapongeze wakandarasi. Hatukufanya makosa kuwateua. Mmethibitisha hilo. Na najawa na matumaini nyie mnao uwezo wa kumaliza kazi kabla muda hujafika. Kama leo mko asilimia 80 na kule soko dogo mko asilimia 65, na inavyoonyesha ni kazi ndogo ndogo zilizobaki. Nashawishika kumshawishi Mheshimiwa Rais aje alione soko mapema inavyowezekana, lakini pia tukamilishe na uzinduzi wa soko ufanyike mwezi wa 10 kama ilivyopangwa. Leo soko hili ukija limebadilika, limeboreshwa. Kwanza vizimba vimeongezeka. Tulikuwa na wafanyabiashara wakati wa ajali ya moto 1240, sasa watafika 3500. Vizimba vyenyewe vya kisasa. Lakini la pili, namna ya kukabiliana na majanga ya moto. Nimeelezwa utaratibu uliofanyika kujenga soko na vizimba vyake ni kwamba hata ajali ya moto ikitokea ni kwenye kizimba kimoja, basi kwa mifumo iliyowekwa utazimwa katika kizimba hicho kimoja. Lakini namna ambavyo masoko yote yalivyoboreshwa, njia za kuingilia zimeongezwa. Wanaotoka kutaka kutoka kuingilia soko dogo kuna njia, wanaoingia soko kubwa kuna njia kama 4. Hizi zote zinavutia biashara na watu kuingia. Lakini kikubwa pia ni muda soko litakapozinduliwa kufanya biashara masaa 24. Kwa hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara kuona kwamba wanaitumia fursa hiyo, na ndio maana serikali ya mkoa tunataka kuimarisha swala la ulinzi na usalama. Tutaweka mifumo ambayo Kariakoo kutakuwa kunafanyika biashara masaa 24 na mitaa yake yote, na hiyo ndio sifa ya jiji. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, na haya mambo nayasema ni katika kipindi cha miaka 2 ya kishindo cha Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuchapa kazi, tuikamilishe mapema, lakini kabla ya uzinduzi tutamshawishi Mheshimiwa Rais aje aone kwanza, akague ujenzi unavyoendelea, aone fedha alizotoa na namna zilivyofanya kazi. Kwa hiyo na nyie wakandarasi, hebu nishawishini basi mmalize kazi mapema kabla ya mkataba inavyosema. Niwaombe uongozi wa Kariakoo na nyinyi muendelee kutunza kumbukumbu za wahanga wote wa soko waliokuwepo hapa na muanze kuziweka vizuri kwa utayari. Watu wa kwanza kupewa kipaumbele ni wahanga waliokuwepo soko hili. Lakini pia baada ya wahanga, utaratibu wa kupewa vizimba utakuwa wa wazi, na wenzetu wa machinga ambao hawana nafasi huko na wenyewe wataona mazingira ya kuweza kuingia na kufanya biashara hapa. Tuko na viongozi wao wa mkoa wa machinga. Ni fursa kubwa. Tulikuwa na wafanyabiashara 1240, sasa watakuwa 3500. Ongezeko ni kubwa. Lazima baadhi ya wao tutawatoa humo Kuturuhusu waingie waone fursa zilizoko huko. Na kwa kusema hivyo, nafuta uvumi na uongo unaoenezwa kwamba inawezekana kuna matapeli wanawatapeli watu kugawa vyumba hapa Kariakoo. Sio la kweli. Ukiambiwa kuna vyumba vimegaiwa, hivyo vyumba feki na umeliwa. Utaratibu nilioweka ndio huo. Wataanza kwanza wahanga wote, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Maana hawa watu tumefanya nao kazi, tumewapa pole, wametupa ushirikiano, wamekuwa wavumilivu. Hawa lazima wapewe kipaumbele hicho, waingie katika soko. Baada ya hapo, namna ya kugawa vizimba hagawi Amos Makalla wala DC wala nini, yatakuwa wazi bila upendeleo, kuwaweka watu ambao watafanya biashara, sio madalali. Uchukue chumba ili ugae kwa watu. Kwa hiyo msubiri hayo yanayoendelea huko, mkidanganywa kwenye mitandao kwamba soko la Kariakoo vyumba vimeanza kugaiwa, ni uongo mtupu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ninaosema mimi. Kwa hiyo leo ni mwezi wa tatu, kwa nilivyoona tutamaliza mapema.